YouTube tutorial yangu nyingine, habari za muda huu. Yeah. Leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukaficha faili lako lolote, mafaili yako ambao unahisi wewe ni asiri au hutaki tu watu wayaone. Pengine ni movie au ni mafaili yoyote, ma PDF hutaki watu wayaone. Kwa maana yake unaweza ukaficha ndani ya picha. Maana mtu akiview anaona kama picha, lakini kumbe ndani yake kuna mafaili ambayo hawezi akaona hivi. Tumezoea tuna ya hide kwa kawaida ambao mtu akiana hide tu mafaili anaona. Kwa hiyo hata mtu akiana hide bila kujua ujuzi unaotumia hapa hawezi akafanya nini? Akajua mafaili yako kuna nini ndani yake. Yeah. Basi tunaanza. Hatua ya kwanza unatakiwa uwe na WinRAR. Mimi hapa nina picha yangu ya pamoja nimeandika DNI, alafu huku na faili langu linaitwa Sikomi. Hii ni video, music video, nataka nifiche ndani ya hii picha. Yaani mtu akija hii Sikomi aione, akikuta anakutana na hii picha tu. Yeah. Kwa hatua ya kwanza unatakiwa uwe na WinRAR umeinstall katika kompyuta yako. Umeona? Ya, ukishakuwa nayo basi haina shida. Unakuja na kwenye video yako ya Sikomi, una right click, unashuka mpaka kwenye add to sikomi.rar. Umeona? Ukisha add sikomi.rar inamaliza. Ya, tunaona hii hapa ishajitengeneza hapa rar file. Umeona sikomi.rar. Okay. Baada hapo manake tunaenda kwenye CMD. Unatakiwa ufungue command prompt, shortcut window run, hapo uta type CMD kama inavyoonekana hapa, alafu utapiga okay. Yeah. Baada hapo imefungua command prompt. Kwa hatua ya kwanza, kwa sababu mafaili yetu yako kwenye desktop, kwa hatua ya kwanza lazima tu change directory pale kwenda kwenye desktop. Umeona, tuna change directory cd desktop. Ya, sasa tuko kwenye desktop. Kwa hatua ya kwanza sasa, ili tuweze ku make ile faili yetu ya ndani ya picha, maana yake unafanya nini? Tunapiga command kwa copy, unaacha space, slash b, unaacha space. Haya, unaandika faili lile ambalo la image yako wewe. Tumesema image yetu tumeandika .dni, lakini DNI extension yake ni jpg, .jpg. Image ukiangalia kwenye properties utaona extension yake kama ni dot nini utaandika pale, lakini kwangu mimi ni .jpg, ndio maana nimeandika hivyo. Unaacha space, unaandika plus, unaacha space. Unaona? Baada hapo unaandika ile rar file lako, unaliandika hapo ambapo tumeadd pa. Tunaona tuliadd kwamba dot tuweka kwenye nini sikomi .rar. Ukishaandika sikomi.rar unaacha space. Baada hapo unaandika file sasa ile image yako itokee hapo kwenye desktop kama jina gani. Tukiachana ile image ambayo iko pale kwenye desktop, tukumbuke tuko nao pale haina kitu. Kwa hiyo nyingine tunaitengeneza ambayo itakuwa inafanana na ile, lakini jina tuipe nyingine. Kwa hapo nachagua jina lolote, labda ni siri, ambayo nayo sasa kuandika extension .jpg. Baada hapo unabonyeza enter. Yeah, umeona one file copied, mambo yameisha. Kwa hiyo ukija kwenye desktop hapa, nao wow, unaona kuna picha mbili. Hii DNI ndio ile picha yetu tulikopo nayo mwanzo. Ehe, DNI. Hii siri ndio picha yetu ambayo sasa hivi ndani yake ina Sikomi, ina faili ya nyimbo ya Sikomi. Kwa muda huu unaweza ukafuta hizi mafaili yako Sikomi pamoja na sikomi.rar ili baadaye utegemee kuyaona ndani ya picha. Umeona? Kwa watu ukiangalia hizi picha ziko tofauti. Hii dini ukifungua, uki right click kwenda kwenye properties, ukiingia kwenye properties yake utakuta ya ina KB T size. Maana kwa maana yake ni ndogo sana hii image, lakini ukifungua hii siri kwenda kwenye properties unakutana na ukubwa wake ni 4.5 MB. Kwa maana yake hapa inaonekana kuna hii sofa ile kawaida ya picha, ni kwa sababu tu ina Sikomi hii video ndani yake. I mean, so video file, sorry, hii ni audio file iko ndani yake. Kwa maana yake hii hapa ushaficha mwama faili mingine unaweza kuficha kuwepo ndani ya hii picha, maana yake uta extract tu kawaida kwa kutumia WinRAR. Maana yake utafungua WinRAR, na ndio maana nikasema lazima uwe na WinRAR umeinstall kwenye kompyuta yako. Ya, unakuja kwenye search huku kwenye kompyuta yako una type hapo WinRAR, inakuja hii hapa WinRAR, utaikimbiza. Ushaikimbiza maana yake unatafuta ile faili lako. No, hii close. Utafungua faili lako liko wapi?
Umeona? Ya, kwa utatafuta hapa kwenye folder gani ambayo umeliweka. Ili tunakumbuka kwenye desktop. Kwa utarudi mpaka kwenye desktop. Ya, ni desktop hapa. Kwenye desktop hapa faili yetu tulikuwa tumeandika ni siri. Siri hii hapa. Umeona? Ndio ile image yetu ambayo ndani yake tumeficha ni imeandikwa siri. Inaonekana browser hapo kwa sababu tunafungulia kwenye browser ndio maana inaonekana kama image. Lakini sema kaanga extension.jpg. Kwa hiyo hii hapa tuna extract. Umeona tulikuwa kuna picha hii hapa ndani. Ya, ndio ile image yetu. Kwa sasa hivi inabidi tu extract. Kwa maana yake unakuja extract ya. Na extract. Na ndio napiga okay hapa. Ukishapiga okay, basi usha extract. Na ukija kwenye desktop bila shaka utakutana nao file lako kwenye desktop hii hapa. Hapo. Kulikuwa hamna hii siri. Sasa hivi tumekutana nalo faili, kwa maana imetokana na siri hii hapa ya image tulioitengeneza sisi hapa. Kwa maana ukifungua ndani ya siri saizi utakutana na ile nyimbo ambayo tumesema tumeiweka hiyo hapo ambayo ni siri ya Diamond Platnumz. Asante sana kwa kuangalia video tutorial. Karibu tena wakati mwingine.